Amjambo nyote, habari ya asubuhi na habari ya mchana, habari ya jioni. Basi nawataka niwasalimie jioni ya leo. Amjambo. Nawaombeeni Mungu wa baraka awe pamoja nanyi, Bwana awawezeshe na siku hiyo ya faida. Kwenu nyinyi ambao mnanisikiliza, nashukuru sana kwa nyote ambao mmepata nafasi ya kusikia mafundisho haya katika channel hii yangu, na pia wale ambao mnafanya bidii kuniongelesha katika channel yetu ya laini yetu ya biashara ile ya WhatsApp. Karibu sana, itaweza kuwajibu na kuwasaidia. Basi nataka nichukue nafasi hii pia nimshukuru Mungu kwa kutupa nafasi na kibali cha kuweza kuwa wazima na kuwa hai na hata kuwa miongoni mwa watu walio hai jioni ya leo. Leo nataka kuongea na watu ambao midomo yao imejaa maneno machafu. Midomo yako inaumba maneno mabaya kuelekea kwako. Midomo yako inaumba maneno mabaya kwa watoto wako. Midomo yako inaumba maneno mabaya kwa wazazi wako, na kila mmoja unaongea naye haupati kibali, kwa sababu maneno yako hayana kibali. Una maneno yaliyo kinyume, una maneno machungu yaliyo na matatizo, yaliyo na madhara. Wewe maneno yako si yaliyo ya kujenga, ni ya kubomoa. Hauna kibali unapoongea kwa watu, hawezi kusikiza, wala hauna nafasi, huwezi kupewa, sababu umepoteza kibali. Na pengine uko hapo wewe ni muongo. Kuna watu ambao ni waongo kweli kweli, watu ambao kutoka asubuhi mpaka jioni lazima adanganye, lazima akene aseme kitu. Vitu vingine huwa ni laana, zilianza kitambo, sasa zinazaa matunda. Na vitu vingine huwa ni ile roho ya ni tunaita kwa kizungu evil spell, yani ulitupiwa ile jini mbaya ile ya kufanya mtu kudanganya kila wakati, ulitupiwa. Sasa lile linaweza kufanya ukaumia sana. Unaweza pitia hali nyingi miaka mingi sana, kila chochote usemao mambo yako hayaendi sawa, biashara yako haiendi sawa. Fahamu kwamba biashara yako inataka mtu aliye na kujua kuongea na watu, mtu ambaye anajua kuongea na watu, mtu mpole, mtu ambaye anajua namna ya watu ni muhimu sana kwake. Basi wewe ndio nasema na wewe, kama tatizo hili liko na wewe, leo nitakupatia njia mbadala muhimu ya kutumia vitu vya asili kuweza kujiokoa na kujinasua katika hali kama ile. Utahitaji asali. Tafuta asali ambayo ni yenyewe, ambayo haijachanganywa. Ukishapata asali, kitu ya pili, tafuta unga wa mdalasini. Unga wa mdalasini pia ni kitu ya pili. Alafu kitu ya tatu, tafuta unga wa karafuu. Tafuta karafuu kama 40, alafu utengeneze unga. Uifanye hiyo unga. Alafu utatafuta chumvi ya jikoni, ile kijiko moja tu kadogo kale kakutengenezea chai. Sasa chukua ile unga yote ichanganye pamoja na hiyo nini hiyo ile chumvi ya jikoni, changanya ndani ya asali. Changanya vizuri sana. Alafu ushike ufunge vizuri, alafu uchanganye kwa kitu kama hii. Alafu sasa ufunge vizuri, alafu uombe Mungu. Mwambie Mungu, nisaidie, geuza maneno yangu yawe na munyu, yawe tayari kuwaponya wanaosikia. Fanya maneno yangu yawe ya faida. Nakataa kuwa muongo, nakataa kuwa mtu aliyechukiwa, nakataa kuwa mtu ambaye anapanda vitina kati ya wandugu. Nataka kuwa mtu wa baraka. Zungumza maneno na Mungu ukiomba hiyo. Alafu kila siku asubuhi baada ya maombi utakuwa unachukua, alafu unaramba, unaenda shughuli zako. Itakusaidia kila siku unaramba, unaenda shughuli zako. Hiyo itakuwa ni kitu ya kusaidia kila wakati. Utaona kwamba Mungu anaponya maneno ya kinywa chako, anaponya ulimi wako. Utapata kwamba umemaliza mwezi hujaidanganya, umemaliza mwezi hujawahi sema kitu kinyume na hata kujilani. Hiyo itakutetea na Mungu wa mbingu atakubariki. Hiyo ni jambo lingine ambalo nimetaka niwawekea hapa jioni ya leo, litaenda kuwasaidia, litaenda kuwajenga. Na wacha niwaambie kitu kingine. Hapa jioni ya leo nataka nitume mwito kwenu ninyi ambao mnanisikia popote mlipo. Nataka niwatume kwamba mshiriki hizi video zangu na wengine, watumieni hizi video, alafu mwambie wapende hizo na hizi video wa like, ili kwamba iweze kugrow hii channel, iweze kuwa na nguvu na kuwaletea siri nyingi sana katika ufalme ya mambo ya asili vile unaweza kutumia. Naitwa Dr. Wilson Tayo, mtume katika mwili wa Kristo, niko hapo mji wa Mombasa.
Na ni mchungaji wa kanisa la Kingdom Champion Ministry. Basi tuko pale upande wa Mombasa South na nakupenda. Karibu sana wale ambao mnapatikana karibu na ibada. Sisi ibada zetu zinapatikana kila Jumatano tuko pale na kila Jumapili tuko pale kwa ajili ya kumpa Mungu tukufu. Asante, karibu nyote. Bwana awabariki.